Na kufuatia matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2024, wito umetolewa kwa wanafunzi waliokosa alama za kujiunga na vyuo vikuu kukumbatia taasisi anuwai maarufu TVETs kama njia mbadala ya kuboresha maisha yao na ya baadaye. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Brenda Nyongesa, zaidi ya wanafunzi 700,000 hawakuweza kupata alama za kujiunga na vyuo vikuu, huku wataalamu wakiamini kuwa mafunzo ya kiufundi yanaweza kuwapatia ujuzi unaohitajika kwa mafanikio katika soko la ajira lenye ushindani mkubwa kwa sasa.
Huku zaidi ya wanafunzi 700,000 waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana wakikosa kupata alama za kujiunga na vyuo vikuu, wataalamu wa elimu wametoa wito kwa wanafunzi hawa kukumbatia mafunzo katika taasisi anuai zinazofahamika kwa umaarufu kama TVETs kama njia mbadala ya kuendeleza masomo yao. Kwa mujibu wa Jacqueline Waithera, mkurugenzi wa taasisi ya kiufundi Gorgeous, alama duni si mwisho wa njia kwa wanafunzi hao, huku akisisitiza kuwa kozi za TVET zinatoa ujuzi na ustadi unaohitajika sana katika soko la ajira.
Kama unagojea kwenda university, tunasema unaweza fanya short courses kama unagojea hizo miezi kabla ujiunge na university. Kama ulipata grade yenye haikuweza uende university, unaweza join ufanye kazi za mkono kama plumbing, electrical na fashion design, hospitality, cosmetology ndio hair dressing and beauty. Unaweza jiunga ufanye hizo courses.
Waithera pia alitoa wito kwa serikali kuwapiga jeki wanafunzi wanaotoka katika familia zisizojiweza kwa kufadhili elimu yao ya kiufundi pamoja na kuwapa ajira wanafunzi waliohitimu.
So far naweza pongeza serikali yetu ya saa hizi kwa sababu wanaangalia sana wale wanafunzi wanamaliza form 4 ama hata wale walimaliza before na wamekaa nyumbani. So naweza wauliza waendelee kuwasaidia, kama ni basari wanazitenga, wanasaidia wale wanafunzi wako nyumbani kufanya zile short courses. Short courses ziko ready market. There is ready market for short courses.
Wazazi wa baadhi ya wanafunzi ambao hawakuweza kufikisha gredi ya C+ hawakukosa la kusema, wengi wao wakisisitiza umuhimu wa kutoa msaada wa kimaadili na kisaikolojia kuwasaidia wanafunzi hawa kukubali matokeo yao na kujitahidi kufuata njia mbadala za elimu.
Napenda sana wazazi nao waache, ikiwa mtoto wako ameshika grade mbaya au E au D, sasa tupatie hiyo support, kwa sababu akipata kazi ya mkono au kozi ya mkono ataweza kumsaidia. Anaweza kujenga na mawe, asomee kujenga na mawe. Kuna kazi mingi sana, hata kuchona, hata saruni.
Wasome kile mtoto anapenda kusoma, lakini tusifinyilie watoto ati kama unataka mtoto aende asomee kosi ya maji, ati asomee hiyo kosi. Kama mtoto anataka kosi ingine, wacha asome, kwa sababu atasoma alafu akuletea certificate, akwambie hii certificate ni yako. Mimi nataka kusoma ile nataka kusoma. Wacha mtoto aende asome kile anataka. Akienda kusoma, atasoma na asome na bidii, kwa sababu ni yeye amejichagulia hiyo kosi.
Ningewauliza tafadhali, kile mtu alipata aridhike naye, sababu masomo na maisha ni different. Waweza kuwa hujapata grade ya kwenda university, lakini uko na effort nyingine unaweza fanya ili kazi yako iendelee na maisha yako iendelee. Kwa hivyo hakuna haja ya kujinyonga ama ya kufanya kazi nyingine mbaya.
Huku haya yakijiri, ukosefu wa ajira nchini unasalia kuwa donda sugu, madai ya uhaba ujuzi unaohitajika kazini kwa baadhi ya wanafunzi wanaohitimu ukiendelea kusheheni anga, huku taasisi anuai zikionekana sasa kuwa njia mbadala na mwafaka ya kukabiliana na changamoto hizi. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.